Karibu, ni Jumatatu na Binti Bora iko hewani muda huu kwa ajili yako wewe binti, mama, mzazi, mlezi hapo nyumbani kwa ajili ya binti yako. Na sisi, mimi dada yao na rafiki wa binti, tuko hapa kwa ajili ya kumbadilisha binti, kumtoa kwenye ukawaida na kuwa binti bora anayekomaa mpaka kinaeleweka. Siko peke yangu, uko na mimi dada yao, naitwa Sizia Puya, niko na rafiki wa mabinti.
Yes, unaweza ukaniita Pisi Kali ya TBC2. Dada Blue, rafiki wa binti, wewe tu mwenyewe utakavyoamua kuniita Dada Duchu.
Dada Duchu.
Majina ni mengi, atakaloamua tu abebe.
Yes, la kwake.
Aisee, umependeza.
Asante. Kama kawaida tunapendezeshwa na Daje Saloon inayopatikana Ngome Kongwe, Sinza, Afrika sana.
Yes.
Ukienda pale ana
Mambo yote ya uso, ushauri kuhusu ngozi, ushauri kuhusu masuala ya makeup, makeup ya mchana, ya asubuhi, ya jioni, ya kideti, ya harusi, unaenda kokote pale watakupaka kulingana na tukio unalokwenda, pamoja na mahitaji yako yote.
Unalokwenda.
Ukienda na picha nitoe hivi, anakutoa kama ulivyo. Kama leo inspired by au basi.
Nani? Beyonce. Ndo raha mabinti bora. Tukiwa hapa ni kwa ajili ya kuwafanya mabinti wawe vizuri. Ya, na tusipoteze muda sana, twende Jamvini tukasikie leo Jamvini kuna kitu gani pale mezani tumekiweka kama kawaida ambacho kitamfanya binti atoke kwenye ukawaida na awe binti bora.
Yes. Yeah, bila kusahau mada tulionao mezani leo ni umuhimu wa binti kufahamu ama kujua kazi za nyumbani. Kwa hiyo tutakwenda kusikia kuna umuhimu gani binti kujua kazi za nyumbani.
Ya, twende afu tukirudi nataka kujua wewe ulijifunza ukiwa na miaka mingapi. Twenzetu Jamvini.
Ni Binti Bora na tupo katika sehemu ya Jamvini. Najua mara nyingi umezoea kuwa na dada Sizi hapa, lakini leo uko nami rafiki wa binti na tunakwenda kuongelea mada yetu pambe ya umuhimu wa binti kufahamu kazi za nyumbani. Na tuko na mgeni wetu, dada yetu, mama, atakwenda kutueleza mengi sana yatakayokwenda kuhusiana na binti, umuhimu wa binti kufahamu kazi za nyumbani. Mama, nikukaribishe sana.
Asante sana.
Karibu sana studio za TBC2.
Asante sana.
Kwa ufupi kabisa ningependa ujitambulishe majina yako, cheo.
Kwa majina naitwa Kailima Mihiko au maarufu kama Mwalimu Kamandwa. Kitaaluma ni mwalimu, lakini kwa sasa nimejipumzisha kazi za ualimu, nimeelekea kwenye passion yangu, kwenye ndoto zangu ambayo ilikuwa ninapenda sana kujishughulisha na shughuli za wanawake na mabinti. Nimeanzisha taasisi ya wanawake na mabinti inayojulikana kama Great Potential Women.
Ndio.
Iko pale kwa ajili ya kuwaelimisha wanawake na mabinti, kuwapa elimu ya kujitambua, kuwahamasisha katika mambo mbalimbali, katika mapambano ya kimaisha, kuwahamasisha kujishughulisha, pia vile vile kuwashauri mambo mbalimbali, makuzi, malezi, ndoa na mahusiano. Ndio najishughulisha nayo zaidi.
Asante kwa utambulisho mzuri. Nadhani binti atakuwa sasa ameshakufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini, na nikupe hongera kwa programu zako mbalimbali ambazo unafanya kuhusiana na mabinti. Lakini pia tungependa kufahamu, mwingine tukiongelea kazi za nyumbani anakuwa haielewi kiundani hii maana yake, haielewi maana ya kazi za nyumbani kiundani.
Asante sana. Ndiyo.
Je, tukizungumzia kazi za nyumbani ina maana gani?
Sawa sawa. Tunaposema kazi za nyumbani, tunamaanisha shughuli zote ambazo zinahusu nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni mnapoingia kulala. Kazi za kufanya usafi, kupiga deki kama kuosha vyombo, kufua, kuna kupika, yani mambo yote yanayohusu nyumba. Kwa hiyo tukisema kazi za nyumbani, ndio maana tumeziita za nyumbani kwa sababu zinahusu nyumba. Tunajua mwanamke haswa anapoamka asubuhi, kabla hujafanya chochote, kwanza unaanza na kazi za nyumbani, kuiweka nyumba yako katika hali ya usafi.
Nyumbani.
Utaandaa chai, baadaye utakuja kuandaa chakula cha mchana, lakini itafika mahali utaandaa chakula cha jioni, lakini itafika mahali utafua, kuna kusafisha, usafi wa jumla na kuna usafi wa kila siku. Mara nyingi usafi wa jumla ule wa kila kona huwa tunaufanya siku za weekend. Kwa hiyo kazi za nyumbani zinahusisha shughuli zote zinazoihusu nyumba kwa ujumla.
Ni upi umri sahihi binti anatakiwa aanze kujifunza hizi kazi za nyumbani?
Okay.
Kwa upande wa binti, ili uweze kumjenga sawasawa, kwa sababu unapoanza kumfundisha mapema, manake unamjenga na kumfanya aone zile kazi au zile shughuli za nyumbani ni sehemu ya maisha na sio adhabu wala kunyanyaswa. Kwa hiyo unatakiwa umfundishe akiwa bado mdogo ili ajenge katika ubongo wake kwamba zile ni sehemu ya maisha yake. Mimi kwangu naona kabisa kuanzia miaka 5. Yes.
Mama, sio kwamba ni mtoto mdogo sana huyo.
Miaka 5 kwa mtoto wa kike anauelewa zaidi, wakati mwingine unaweza kukuta kuliko mtoto wa kiume katika makuzi. Yaani mtoto wa kike ni mjanja wa miaka 5, unaweza kumwambia wewe, chukua hivi vyombo peleka pale. Chukua hizi sahani rudisha kule. Umemaliza kula, toa. Nguo zako umeziweka hapo umevua, zichukue ziweke kwenye tenga la nguo chafu. Ina maana vile atakuwa anajua. Wakati mwingine kabla hujamwambia anaweza kakuuliza, mama, nipeleke pale. Unamwambia yes, na maana ameshaanza kuelewa kwamba kumbe anatakiwa apeleke pale. Kwa hiyo unaanza naye miaka 5. Anapofika miaka 6, kwa kawaida sasa hivi watoto ndo wanaanza darasa la kwanza wengi. Sisi enzi zetu tulikuwa tunaanza la kwanza miaka 7 mpaka 8. Kwa hiyo mimi napoanza darasa la kwanza, enzi zetu sisi tulikuwa tunajua tayari kufua, kuosha vyombo tayari unajua.
Tunachelewa kidogo.
Sana sana kupika, ambayo mimi kazi ya kupika nilianza nikiwa na miaka 9.
Aise, mdogo.
Ehe. Kwa hiyo yes, ndio maana kuna utofauti kidogo watoto wa sisi tuliozaliwa miaka ya 70 na hawa miaka 2090. Kwa hiyo miaka 5 kwangu inatosha kabisa, kwa sababu mtoto anauelewa, chukua hiki peleka pale, hiki rudisha hapa, anaanza kujenga ufahamu. Akifika miaka 6 anakwenda shule, akirudi basi anaweza hata akafua soksi zake, akafua pants zake kidogo, huku ukimsimamia taratibu, unaanza kumfundisha.
Ndio, ametueleza hapa kwamba umri sahihi wa mtoto kujifunza kazi za nyumbani ni kuanzia miaka 5. Yaani huo ndio umri sahihi hasa kwa binti.
Yes.
Unataka kumlea binti akuwe vizuri, miaka 5 ndio umri sahihi wa kuanza kumfundisha kazi za nyumbani. Lakini je, ni nini hapa kinatokeaga hapa katikati mpaka binti anafikia umri wa utu uzima au anafikia umri wa kuolewa, lakini huyu binti hajui kazi za nyumbani, au kama anajua hajui jinsi ya kuzifanya kiusahihi?
Sawa sawa. Kosa kubwa kabisa la sasa hivi, tuseme kwa mazingira ya sasa hivi, ni kwamba watoto wetu tunawalea tukiwa na wasichana wa kazi. Kwa hiyo msichana anajua kazi zote za nyumbani atafanya dada. Wenyewe tumezoea kumuita dada wa kazi. Dada wa kazi ataamka alfajiri saa 12 siku ya wikendi, binti anakuwa amelala. Dada atafagia nyumba, dada ataosha vyombo, dada atafua nguo zake, dada atatenga chai. Yeye akiamka anaingia bafuni anaoga. Akimaliza kuoga anakuta tayari chai iko mezani. Anamaliza kunywa chai, anainuka anaingia zake chumbani, pengine ndio kusoma, anatulia chumbani. Dada anatoa vyombo pale, anakwenda kuosha, anaanza kuandaa chakula cha mchana. Atapika. Ikifika muda wa lunch, dada anakwenda kumwita binti. Binti anakuja, anakula. Akimaliza anaingia zake room au anaangalia TV. Dada anatoa vyombo, anakwenda kuosha. Anamaliza kuosha vyombo, anaanza maandalizi ya chakula cha jioni.
Cha jioni
Atapika, ataandaa mezani. Binti anafanya shughuli zake binafsi na sio kazi za nyumbani.
nyumbani.
Na anakuwa na muda mwingi wa ziada, kama kuna simu anachati, TV anaangalia, lakini hajifunzi shughuli yoyote ile. Kwa hiyo matokeo yake dada tunamlea namna ile, anakwenda shule, akimaliza programu ya shule anakwenda chuo. Anatoka chuo amepata mchumba. Anarudi nyumbani na mchumba wake, kazi zote hizo haziwezi. Kwa hiyo anatarajia siku ya kwanza atakayoingia kwenye ndoa yake aweke na dada wa kazi naye amsaidie, maana ndicho alichokizoea na anajua kazi sio za kwake, yupo mtu maalum wa kuzifanya hizo kazi. Kwa hiyo hapo ndio lilipo tatizo. Mimi binafsi nimelelewa bila ya msichana wa kazi, na tulizaliwa wengi, tulizaliwa 6 na hatukuwa na house girl kabisa. Kwa hiyo kazi tulikuwa tunafanya sisi wenyewe. Tunaamka asubuhi, kuna kazi za kufanya kabla hamjaenda shule. Lakini mkirudi shule pia kuna majukumu. Mkimaliza kula kuna kufanya usafi pale mlipokula, kuna kuosha vyombo, alafu unaambiwa wewe sasa utaandaa chakula cha jioni.
Cha jioni.
Kwa hiyo wewe utaandaa chakula cha jioni, kwa hiyo lazima utapika. Ukiwa nyumbani weekend utaanzia asubuhi.
Sasa ili kuutibu ugonjwa, ni uite ugonjwa wa mabinti kufikia umri wa utu uzima ama umri wa kuolewa na hawajui kufanya kazi, hapo tunahisi suluhu ni nini? Kutokuwa na madada wa kazi nyumbani au tufanyaje hapa ili huu ugonjwa ufe?
Hapana. Mimi kwa ninavyoona, dada wa kazi awepo, lakini dada wa kazi ashirikiane na binti.
Na hiyo mara nyingi inasimamiwa na mama. Mama utakuta mtoto wa kike akianza kufanya kazi za nyumbani, wewe acha hiyo atafanya dada. Ina maana mama usimkataze mtoto kufanya kazi za nyumbani. Ina maana anajifunza, anajenga skills pale ambazo zitamsaidia kwenye maisha yake yote. Kwa sababu mtoto akijua kupika vizuri, anaweza akajiajiri kwenye sekta ya mapishi. Mtoto anajua kufanya usafi vizuri. Siku hizi zipo hata taasisi ambazo zina employ watu wa kufanya usafi jamani. Kwa hiyo nimejitahidi kubadilisha baadhi ya mabinti na ndio kazi yangu. Wamekuwa mabinti wa mfano, maana programu yangu inaitwa Role Model Girl, binti wa mfano.
Ndio. Binti wa mfano.
Nataka kumtengeneza binti wa kisasa ambaye hana vitu vizuri, hana maadili, hana nini, atolewe pale, tumweke katika mstari, awe binti anayejitambua, ajue kazi za nyumbani, ajue nidhamu ni nini, ajue aishi vipi, kipi afanye mbele za watu, kipi afanye au asifanye, ili aweze kuwa binti ambaye anakubalika na jamii yetu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Aisee, binti unaitazama TBC2 kipindi cha Binti Bora, naamini utakuwa ni binti wa tofauti kabisa kulingana na madini tunayokupa hapa. Aisee, ukiwa binti ambaye una maadili ni wewe mwenyewe umetaka. Usiache kumuita shosti yako kuja kuangalia Binti Bora naye aweze kupata mawili matatu kutoka kipindi chetu.
Sawa sawa.
Tukirudi kwenye program yako ya Binti wa Mfano, kwa nini Binti wa Mfano?
Ndio. Binti wa mfano ni kwa sababu ya changamoto ambazo nimeziona katika makuzi ya mabinti wengi ambao nawaona mitaani, wakati mwingine wengine ni sehemu ya familia. Unamuona binti anakuwa hayuko katika ule utaratibu wa msichana ambaye anatakiwa awe. Hasa mimi nimelenga msichana wa kizamani kwa sababu mimi naamini wasichana wa kizamani tumepewa mambo, tumefundishwa na tumefuata.
Ndio.
Yaani nikitokea mimi nilivyo tu, the way ninavyo behave, kujitambua kwangu nilivyo navyo, mtu hata nikiongea naye maneno machache anasema yes, huyu alikaa akafundishwa na akaelewa. Lakini binti unaweza ukakuta mmekutana, mko watu wengi, watu wazima, anaweza akapita pale hata asisalimie, au mtu mzima yuko pale anakuja na mzigo hata asimpokee, yaani haoni au hajui nguo hii nivae sehemu gani.
Wapi?
Yuko sitting room kwao, kuna wageni wanakuja weekend, amevaa kitovu kiko nje, haoni kwamba anakosea.
Nje.
Lakini sisi hatukufundishwa hivyo. Kwa hiyo nilikuwa natamani nimuone binti ambaye yuko sasa hivi ni wa binti wa kisasa wa miaka 15, 20, lakini ana mienendo na tabia kama binti wa kizamani.
Ndio.
Anajitambua, anajua mkubwa akija afanyeje, anajua shughuli za nyumbani hashurutishwi, anajua kazi za nyumbani ni sehemu ya maisha yake. Lakini pia anajipanga yeye kama binti ambaye anatarajia kuja kuwa mama. Kwa hiyo lengo nataka kumtengeneza mama bora.
Ndio. Ndio.
Binti wa kisasa aende akawe mama bora, mama anayejitambua, mama anayejielewa, mama ambaye atasimamia nyumba yake, atasimamia familia yake, atasimamia malezi mazuri ya watoto wake pamoja na mume wake ajaye.
Aisee, tumeweza kusikia mengi sana, na ili tusimalize uondo tutamwalika siku nyingine kwa ajili ya mada hii. Mabinti wakienda kwa makungwi, ni nini huko wanajifunza au ni nini wanachotakiwa wajifunze? Lakini kwa kumalizia kabisa, naomba utoe ushauri kwa binti ambaye yuko nyumbani na hataki kufanya kazi za nyumbani, ama mzazi, mshauri afanye nini ili kumuhimiza huyu binti yake aweze kufahamu kazi za nyumbani?
Ndio. Haya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Nianze na mama mwenzangu hapo ulipo ambaye unalea watoto wako wa kike. Wakati mwingine hata wa kiume pia wanatakiwa na wenyewe wafundishwe kazi za nyumbani, lakini japo leo tuko kwenye binti bora. Na kuomba inuka, acha kumlealea binti yako, kumwacha asifanye kazi. Mfundishe kazi, mwache asaidiane na dada kama kuna dada. Ikitokea dada hayupo, mwache afanye kazi, usimuonee huruma, kwa sababu leo upo, kesho unaweza usiwepo. Lakini huyo binti leo mdogo, kesho atakuwa mtu mzima, atakuwa na nyumba yake, atakuwa na maisha yake. Hautakuwepo kwenye maisha yake, atatakiwa afanye mambo yote hayo yeye kama mama wa familia. Kwa hiyo mtengeneze binti yako kwa kumpa nafasi ya kufanya shughuli za nyumbani ili akawe mwanamke strong, akili yake ichangamke, mwili wake uchangamke, kwa sababu kazi za nyumbani pia ni mazoezi. Yanachangamsha mwili na akili. Lakini kwa upande wa binti vile vile nikwambie ewe binti ambaye leo uko kwenu, kuna dada wa kazi, unafanyiwa kazi zote na dada. Kumbuka siku moja utatoka hapo, utaolewa, utakuwa mama wa familia, utakuwa na watoto wako. Utahitajika wewe kama wewe kuyafanya majukumu hayo kama mama mwenye nyumba. Kwa hiyo kama mama yako anakukataza, mwambie mama, no, mimi nitafanya kazi kwa sababu siku moja na mimi nitakuwa kama wewe mama, nataka kuwa mama bora. Kwa hiyo nijue kazi za nyumbani, nijue kupika, kudeki, kuosha vyombo, nifahamu majukumu yangu.
Na niyachukulie kama sehemu ya maisha na sio adhabu.
I say, asante sana. Na mimi atakuwa ameweza kujua na atakuwa ameweza kujifunza kwamba kazi za nyumbani sio adhabu, lakini kwa ajili ya kumwandaa binti kuwa mama bora au kuwa mwanamke wa mfano hapo atakapokuwa mtu mzima na kuweza kuwafundisha mabinti wengine hata.
Yes. Sawa sawa. Nzima. Kwa kwake.
Lakini kwa kumalizia kabisa, mtu akitaka kukutafuta kwa ajili ya kumwandaa binti ama kwa ajili ya mafunzo mbalimbali yanayomhusu binti anakupataje?
Ndio. Ndio.
Labda mitandao ya kijamii, namba za simu?
Mitandao ya kijamii najiita Mihiko 2021. Mihiko 2021. Upo utanipata, namba zangu za simu utazikuta hapo. Basi mimi nakuja naongea na binti yako ambaye anataka kuolewa. Naongea na mtoto wako ambaye unamuona hayuko katika maadili, hayuko katika utaratibu. Watoto wadogo, naanzia watoto kuanzia miaka 10, wale wanaoanza kupevuka wale. Ndio naongea nao, nawaelimisha changamoto, athari za mimba za utotoni, makuzi na malezi. Lengo wawe mabinti wa mfano, role model girls.
I see. Ndio.
Yes.
Kwa hiyo mama ama dada ambaye uko nyumbani na una binti yako mdogo au wewe mwenyewe, kama unataka mafunzo mbalimbali ili kuendelea kujinoa kuwa binti bora, Instagram hiyo ambayo ametupa Mihiko 2021, unaweza kumpata hapo.
Yes. Ndio.
Nikusihi tu usiondoke kando ya runinga yako, kwani Binti Bora bado imepamba moto. Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Binti Bora, na nikukumbushe tu kwamba tunapatikana katika vingamuzi mbalimbali, Star Times pamoja na Continental. Kwa watumiaji wa Star Times dishi ni channel 446, na kwa watumiaji wa Star Times antenna ni channel 102, na kwa watumiaji wa kingamuzi cha Continental ni channel namba 10. Basi tumemsikia mama yetu hapa ametueleza kuhusu umuhimu wa binti kufahamu kazi za nyumbani.
Hey, Madam Kailima. Yaani kiukweli mimi niwe mkweli, hiyo miaka 5 Wajua na kamlembo pale nyumbani kana miaka 5 kanaenda 6.
Unaona ni midogo, ni midogo. Ila ukikaangalia.
Yes, no, lakini ni kweli anachokisema. Nimeshaanza kumwambia Sasha, chukua sahani peleka, anapeleka. Na anajua, anasema akivua nguo anajua anatakiwa aziweke kwenye tenga la nguo chafu. Kwa hiyo anaanza kuelewa zile majukumu madogo madogo tunampa yale. Yes.
Lakini muhimu kufahamu, kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka zamani nilikuwa na mdogo wangu, tulikuwa wadogo. Kama sikuwa na miaka 6 na miaka 7, lakini nilikuwa namwangaliaga sana yule dada wa nyumbani akifanya kazi. Sasa kuna siku akatutoroka, ilikuwa mchana na mdogo wangu analia njaa. Lakini nakumbuka nilikuwa sijui vizuri kupika, lakini nilipanda juu ya stuli siku ile nikatengeneza ugali na dagaa tukala mchana.
Unajua kitu gani kilichokusaidia? Ni kwa sababu ulikuwa uko makini, unamwangalia dada anavyofanya.
Anavyofanya.
Yes.
Yaani sikutoa kitu perfect, nakumbuka hata zile dagaa ziliungua ungua, yani na kumbukumbu kabisa.
Lakini angalau mlikula.
Lakini walau alikula akanyamaza. Kwa hiyo unaweza ukasema mtoto ni mdogo au hajielewi bado, lakini wana akili wale.
Umeona eh? Na virekodi kama anaweza kuangalia katuni akaimitate katuni wanavyofanya, kwa nini tusimfundishe kutoa vyombo, kusafisha meza na mambo madogo madogo ya nyumbani?
Yes, yes. Kufanya kazi za nyumbani, yeah. Ndio.
Yeah, tunatumai mama anayetuangalia saa hizi, mzazi mlezi, ana kabinti kake hapo kanaenda na school, kanaanza kutuma majukumu madogo madogo.
Sasa twende tukasikilize vijana mbalimbali mtaani wana nini la kusema juu ya umuhimu wa binti kufahamu kazi za nyumbani.
Yeah.
Kwa majina naitwa Shakila Salehe Mkanga, mkazi wa Abuza kwa Mama Kibonge. Mimi binafsi swala la kufanya kazi nyumbani nalipenda sana, haswa kwa majukumu yangu, kwa sababu na muda mchache wa kukaa nyumbani, lakini nautendea haki muda wangu. Napenda kuosha vyombo, napenda nifue, napenda nipike, na napenda kula chakula cha kupikwa na mimi mwenyewe. Sawa, napenda TV sana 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 sana, lakini kwenye muda wangu wa kazi lazima nitenge muda. Na simu nipo lazima nikeshe, lakini kwa mchana namaliza majukumu yangu yote ya usafi, kufua, kupika. Na washauri wa dada wenzangu, wasichana wenzangu, tujitahidi kutenga muda kwa ajili ya usafi wa nyumbani na mazingira ya nyumbani. Asanteni sana.
Jina naitwa Alifa Saidi, mkazi wa Yombo njia panda Mwinyi. Kuhusu swala la wanawake kufanya kazi za ndani, kiasilimia imepungua, japokuwa kiupande fulani sababu zipo wazi zinazochangia hilo swala kutokea, kama kampeni zinazoendelea ndogo ndogo. Utasikia sasa hivi mwanamke msingi kiuno. Sasa mwanamke mtoto akiwa anakuwa akisikia kwamba mjini msingi kiuno, huwezi kumfundisha kazi za ndani akakuelewa. Lazima mtu abezi kwenye masuala ya ndani zaidi, Kama hayo. Kwa hiyo ukimuelezea masuala kwamba afanye kazi za ndani itakuja kumsaidia kwa mwanaume, hilo swala haliwezi kutokea hata siku moja. Lakini cha pili, malezi. Malezi ya familia mbalimbali. Siku hizi familia zenye uwezo hawatumii watoto wao kufanya kazi. Familia zenye uwezo zote siku hizi wanaajiri mfanyakazi wa ndani. Sasa mtoto akiwa anakuwa anamuona mfanyakazi wa ndani ndo anamsaidia kazi, kila kitu, kamaliza, kaenda labda boarding mfano, katoka hapo kaenda chuo, ule muda wa kujifunza kazi za ndani hawezi kupata kabisa. Sasa hiyo baadaye inakuwa inaathiri kwenye maisha yake ya baadaye, maisha ya ndoa, maisha ya kwake binafsi akikaa, kwa hiyo hawezi kujistendia yeye kama yeye yani. Na washauri dada zangu katika masuala ya unyumba zaidi, licha ya mambo yote utakuwa mzuri, utakuwa na mvuto, utakuwa na kila kitu, lakini kama utoweza kazi za ndani ni nothing, kwa sababu kazi za ndani ndo maana yako halisi ya kuishi na mwanaume. Mwanaume kuna kazi hawezi kuzifanya, ndio maana wewe unakuwepo kama backup yake.
Kwa majina anaitwa Nuru Hassan, ni mkazi wa Machimbo Mshwarami. Sasa hivi kweli wasichana wengi sana wanakuwa ni wavivu kufanya kazi za ndani, kwa sababu unakuta familia wapo wasichana 6 na wote wanategeana kufanya kazi, na ndio maana watu wengi sasa hivi tumekuwa wavivu kufanya kazi. Tunatakiwa tushirikiane katika kazi. Msichana huyu akishika vyombo, msichana huyu akishika kunini kupiga deki, mwingine kupika, kazi zinaenda. Lakini huyu akisema sifanyi kazi, na lazima na mimi nitasema sifanyi kazi. Ndio maana kazi sasa hivi zimekuwa kufanya ni shida, ni ngumu. Ushauri wangu wajitahidi kufanya kazi, kwa sababu baadaye watakuja kuwa, sasa hivi ni wasichana, baadaye watakuja kuwa mama wa familia zao, watakuja kuolewa, kuoa, mwisho wa siku hawajui kufanya kazi. Inawapelekea tena mpaka watakuja kuachika. Basi kwa hiyo ushauri wangu wapambane tu wafanye kazi basi.
Ya, tumewasikia vijana kutokea kwa Mama Kibonge, Buza kwa Mama Kibonge.
Buza kwa Mama Kibonge.
Nimefurahi mimi bwana, katika wale walioongea amenifurahisha yule kijana wa kiume alivyosisitiza kwamba wadada waache uslay queen, tuache usistadu, tujue majukumu ya kazi za nyumbani.
Yes. Unajua bwana, siku hizi wadada wengi wameendekeza sana utandawazi au slay queen. Hakikisha unavyobandika kucha zisikufanye usifanye kazi za nyumbani.
Ukaacha kuosha vyombo.
Ndio kama yule mama alichosema, namfundisha binti wa kisasa lakini awe na tabia za zamani kama mama alivyotuambia.
Binti wa kizamani. Tabia za mabinti sisi wa kizamani.
Kwa hiyo sawa, weka kucha lakini hakikisha hazikuzuii kufanya kazi za nyumbani.
Ni kweli kabisa.
Chezea simu lakini hakikisha kazi za nyumbani zinafanyika.
Na mimi niwaambie tu mabinti, kujifunza majukumu yale ya nyumbani sio kwa sababu ya kwenda kuolewa. Yaani kwenda kuolewa hiyo ni mbali sana, kwa sababu wewe kwa mfano unaanza kujifunza miaka 5 mpaka ukija kuolewa miaka 20 na kitu.
Mbali.
Ule muda hapa katikati itakusaidia wewe. Mimi nawaambiaga mtoto wangu, hautakuwa mzigo hata ukienda nyumbani kwa mtu.
Kwa mtu.
Unajua maisha yanabadilika, sio mara zote utakuwa na mimi.
Yes, kuna leo na kesho.
Yes, sipo ghafla. Ukakaa kwa mama mdogo, mama mkubwa, shangazi, bibi, asikuone mzigo. Umeamka asubuhi, umeosha vyombo, umefagia, umefuta meza. Yaani mtu akiamka sasa, kwani niko na binti ambaye ananisaidia hapa nyumbani.
Na mimi kuna kitu kimoja nilikuwa naambiwa kwamba yani hakikisha unapoondoka sehemu, unapokwenda sehemu, unapoondoka wakumisi wale watu.
Ehe, umeacha alama, sema jamani, bora Teresa kaenda.
Yes. Bora kaenda mzigo, analala, anaamka, anakula, uoshi vyombo, ufanyi chochote, unakuwa mzigo.
Yaani kwa kweli sio sawa sawa. Yaani
Kwa hiyo hakikisha unapoenda sehemu au uko nyumbani, wewe unasoma boarding, binti unasoma boarding au unaenda chuo, umerudi semester nyumbani, likizo ya semester, unaporudi kwenda chuoni au unaporudi kwenda shule, hakikisha mzazi anakumisi, angekuwepo hata fulani.
ya angewepo Teresa angeshapika mandazi.
Yani mambo yangekuwa yamekwisha kwenda.
Ni kweli kabisa, unakuwa ni msaada nyumbani. Sasa twende tukamsikie mzazi, mama mlezi anasema nini kwenye kuweka msisitizo pale walipoongea mgeni wetu studio, kwa vijana waliposemea, yeye anatusisitiza kiasi gani ni muhimu kwa binti kujifunza majukumu na kazi za nyumbani. Twende tukamsikie mama.
Kwa majina naitwa Maria Ibrahim Sengulo, ni mkazi wa Buza, eneo la News Time. Mimi ni mama mwenye watoto wawili, Sarafina Patrick, Victoria Robert. Kwa hali ya sasa mabinti wengi huwa hawapendi kufanya shughuli za nyumbani. Yaani tukiongelea kuhusu mabinti, yaani mabinti wengi wanapenda sana miziki, wanapenda sana simu. Hususan masuala ya simu haya yameharibu sana mabinti. Wanapenda sana kujiunga mabando, kuingia ma Facebook, kuingia mawapi huko katika masimu. Yaani hawajali kama kuna kupika, hawajali kama kuna kufanya usafi. Unakuta mama anaanza kumuhimiza mtoto. Mtoto naye anapohimizwa, bwana fanya swala la usafi, fanya swala la chakula.
Chakula kinatakiwa kipikwe saa 12 kiwa kishakuwa tayari, lakini binti atajizungusha, atajipitisha, wanakula kuja kula saa 4 kutokana na nini? Na uvivu. Na yote uvivu umetokana na utandawazi wa sasa hivi kwa sababu ya simu. Simu zinawaharibu sana mabinti, na hasa hii miziki hii inawaharibu sana mabinti. Mabinti wengi wanapenda kwenye ma TV, wanaangalia TV muda mwingi, wanaacha kufanya kazi za nyumbani. Mimi ni mama na binti mkubwa, mwanangu yuko form 6 sasa. Kwa kweli namlea kadri Mungu anavyoniwezesha. Nashukuru Mwenyezi Mungu ananisikiliza. Anapokuja nyumbani anafanya shughuli za nyumbani, anafanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo natumia nafasi kama mama. Kwa hiyo nawaomba mabinti wajitahidi wanaposemwa na wazazi wao, wanapoelekezwa, wafanye shughuli za nyumbani, kwa sababu binti ndo mama wa kesho. Leo hii mdada haujui kupika, utakuja kuolewa, utaenda kwa mume wako, utaweza kumtunza mwanaume kweli? Utaweza kufanya mazingira ya nyumbani? Haiwezekani. Kwa hiyo nawaomba wamama tujitahidi kuwalea watoto wetu kadri Mungu anavyotuwezesha, na jambo lolote mshirikishe Mungu. Kila jambo mshirikishe Mungu. Ukiona mwanao hasikii, pita hata kwenye maombi, muombee, mwambie Mungu, mwanangu natamani awe wa jinsi hii. Mungu natamani mwanangu hawe hivi, asiwe kama watoto wa mitaani, asiwe kama fulani amsikilizi mzazi, asiwe kama fulani amsikilizi mama yake. Mungu naomba msaidie mwanangu. Ukisimama wewe kama mama kwa nafasi yako kwa mtoto, mtoto atakusikia. Lakini ukisema atajijua mwenyewe, na kweli atajijua mwenyewe, kwa sababu pale dunia ndio inachukua nafasi. Hataweza kukusikiliza wewe mama. Kama wewe mama mzazi hakusikilizi, unategemea mzazi wa nje atakapomwambia atamsikiliza? Hawezi kumsikiliza. Kwa hiyo kina mama tuchukue nafasi kwa mabinti zetu, tuwaonye panapotakiwa kuwaonya, tuwakanye, tuwarudishe waende katika maadili mema. Binti mzuri ni yule aliyofundwa na wazazi wake, mwenye kuenenda maadili mema. Kwa hiyo mahusia yangu ni hayo.
Tumemsikia mama, tuko bado pale pale Buza kwa mama Kibonge. Mama ametuwekea msisitizo kwamba binti ni muhimu kujifunza majukumu ya nyumbani.
Yeah. Ndio.
Unaona Teresa, wewe kwanza nataka kujua unafanya kazi za nyumbani?
Ni muhimu. Yes. Mi kazi nafanya, wasinione tu piskali hapa, makeup napaka, kucha zangu kama mnavyoona hivi zinakuwa smart vizuri, navaa napendeza, lakini nikifika nyumbani yani kazi kazi, napiga kazi.
Hebu niambie pishi gani hasa unalipenda?
Mi napenda kupika pilau. Pilau, napenda sana kupika pilau.
Pilau. Kwa nikija nyumbani kwako pilau nitakayokula itakuwa mwa.
Yani, that's my best dish, na ndio chakula ambacho nakipika vizuri zaidi.
Okay? Hata
Vingine vyote najua kupika vizuri, lakini kupika pilau na enjoy kwa sababu napenda kulila pia.
Yeah, lakini tusisitize zaidi kwamba ni muhimu kwa binti kujua majukumu ya nyumbani, sio kwa sababu ya kuolewa, sio kwa sababu ya kuwa mtumwa, sio adhabu, ila kwa sababu yako wewe binafsi kama binti. Tumekubaliana kwamba tunabadilika kutoka kwenye binti wa kawaida na kuwa binti bora, binti bora ambaye amekamilika katika nyanja zote. Basi hata majukumu ya nyumbani na yenyewe uwe vizuri, ili hata kama una msaidizi nyumbani, siku moja moja unaomba msaidizi, hebu pumzika, kaa pembeni, nikuonyeshe mama mjengo na anafanya nini.
Yes. Nikuonyeshe na mimi ninachojua kufanya, ndio. Na kama tulivyosikia kazi ya nyumbani pia ni mazoezi. Mabinti wengi siku hizi tumekuwa wazito. Kwa hiyo unavyopiga deki, unavyoosha vyombo, unasaidia mwili kuchangamsha.
Changamka.
Pia akili yako kuwaza fast. Ukiwa na mchanga unafagia, vumbi unafagia, buibui unatoa. Kwa hiyo zinakusaidia hata akili yako kuthink fast, kuona makosa kwenye sehemu. Na utakapokuwa akili yako inachakarika unaweza kuthink fast. Itakusaidia hata kwenye kazi, kwenye masomo, utakuwa unaona hapa nimekosea, hapa nime, kwa sababu akili yako imezoea kuwa sharp.
Yes. Kuwa active.
Sasa tukielekea kwenye ua linalochanua, tueleze leo tunaye nani?
Leo bwana, kwenye Ua Linalochanua tuko na binti wa miaka 15 anaitwa Narindwa.
Nalindwa.
Yes, natamani nisimalize uondo.
Ndio.
Twende tukaone Narindwa amefanya kitu gani mpaka akapata bahati ya kuwa kwenye ua linalochanua la TBC2 Binti Bora. Karibu kwenye segment ya ua linalochanua. Kama kaida yetu kwenye kipindi chetu cha binti, tunakuwa tunakaribisha mgeni anakuja kuzungumza na sisi ambaye amefanya kitu kwenye jamii, binti ambaye atawavutia binti wengine wafanye vitu vikubwa zaidi. Karibu sana. Na leo siko peke yangu, niko na mrembo hapa. Ya, atatuambia yeye anaitwa nani, anatokea wapi na anafanya kitu gani. Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kuwa na wewe.
Mimi pia.
Umependeza. Ni mrembo mwenyewe.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ehe, nadhani watu wanatamani kujua unaitwa nani na unafanya nini. Hebu tuambie kuhusu wewe.
Haya.
Mi naitwa Narendra Matikanya. Naenda shule Braeburn International School Arusha.
Okay.
Na niko kwenye kidato cha pili. Nina miaka 15 na nimefurahi sana kukuwa hapa leo.
Oh, una miaka 15.
Ndio.
Ya, na umeandika kitabu.
Ndio.
Kwanza niwe mkweli, nilivyosikia kwa mara ya kwanza umri na wewe kuandika kitabu, kwanza ilinivutia, nikasema wow. This is amazing, kwa sababu kwa umri wako kuandika kitabu kwa cha aina hiyo ulioandika kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Kwanza hongera. Sio kitu kidogo.
Asante sana.
Mimi ni mpenzi wa kusoma vitabu.
Asante sana.
So inapokuja kwenye issue ya vitabu naelewa kwamba sio kitu kidogo. Kwa hiyo hongera sana. Tuambie kuhusu kitabu chako.
Asante sana. Kitabu changu inaitwa Her Is My Name. Niliandika na mwalimu wangu anaitwa Miss Doria.
Okay.
Nilianza kuandika hii kitabu nilivyokuwa na miaka 13 na nilipublish recently in December. Kwa hiyo Her Is My Name ina content kuhusu wasichana, girl empowerment, making sure unajiamini as a woman na your potential. Kwa hiyo nataka wasichana, vijana, kila mtu anaweza kusoma kitabu. Na wakisoma kitabu wajue that no matter what they're going through au shida nao, that wanaweza ku overcome, wanaweza ku persevere. Kwa sababu look at these amazing women wameweza ku persevere over their problems and their issues.
Okay. Okay. Kitu gani kilikusukuma, kilikupa msukumo wa wewe kuandika kitabu? Najua lazima kilianzia sehemu.
Kusema Iseli, kusema kweli ni bibi yangu na mama yangu, kwa sababu bibi yangu na mama yangu nikiwaangalia sasa hivi, nikaenda nyumbani nikaongea nao, they're so confident, wanajiamini, they have this confidence that anything they can do. And wao ndo inspired me to write this book because they've helped me to become this confident Tanzanian girl that I am today. Na kusema kweli bibi yangu, for example, babu alivyokufa, alianza duka yake hapo internet cafe, na kweli ilinionyesha that no matter what changamoto unaenda, circumstances, unaweza ku overcome, ku persevere for sure.
Haijalishi unapitia kitu gani, maisha lazima yaendelee, si ndio?
Ndio.
Niwe mkweli, nimesoma kitabu chako. Nimefurahishwa na namna ambavyo unajua kikawaida wasichana katika umri wako wana tabia, ukimuuliza nani role model wako, nani anakuvutia, wachache sana atasema watu wa nyumbani, shangazi, mama mdogo, mama mkubwa, mama. Wachache. Hata ukimuuliza kapo gani bora, atataja watu maarufu, atasema Beyonce na Jay-Z.
Na Jay-Z.
Yeah, atasema Rihanna and stuff like that. Lakini kwa wewe kuandika kitabu na role model wako au watu waliokuinspire kuwa mama yako, bibi yako, hiyo ni kitu kizuri sana. Ni kama vile umewatunza watu wa nyumbani kwako. Ni kwamba wamegusa sana maisha yako hivyo.
Asante.
Umemzungumzia tu bibi kidogo. Vipi kuhusu mama?
Mama yangu kweli, unajua tangu utotoni amenilea. Nilikuwa na issue shuleni, kila yani academic stress, nilikuwa nasikia pressure, naweza kuongea na yeye. Kwa hiyo mama yangu kweli, she's my shining star. She's my example. Kwa sababu anafanya kazi UN, lakini hata hivyo she makes time kuongea na mimi. Bado hata kama sijisikii vizuri, she makes time to talk to me. Kwa hiyo I think it's very important kujua that your mom is like your role model. Kwa hiyo kweli hata nilivyokuwa hapa leo wouldn't be without her.
Yeah, okay. Nimefurahi wazazi wengi especially wa sasa hivi ambao tunafanya kazi na majukumu mengine, unajikuta unasahau kuhusu malezi, unasahau kuhusu binti yako, unasahau kuhusu kijana wako nyumbani. Kwa hiyo kuwa na mama ambaye ni rafiki ni baraka kubwa sana.
Yeah.
Hongera kwa mama, si mama, ninakupa hongera zako. Lakini kwa nini jina hilo la kitabu? Niambie kuhusu jina la kitabu.
Haya.
Kwa nini Her Is My Name?
Kwa hiyo niliita kitabu Her Is My Name kwa sababu kitabu ina recognize women na potential na just how strong Tanzanian women are. Kwenye kitabu kuna women kutoka dunia yote, America, kuna bibi yangu Mtanzania, mama yangu Mtanzania, pia kuna Rebecca Gyumi Mtanzania pia.
Yeah, I know, namfahamu.
Unafahamu?
Yeah, namfahamu.
Kwa hiyo Her Is My Name nilikuwa nataka kureference kila mtu ana jina tofauti, kama ni Narendra au ni Nancy au ni Nankali, Misizia, lakini before anything else we are her.
Misizia, yeah. Yeah.
And that's a big factor. Kwa hiyo just unifying women na kuja together we can accomplish anything.
Yeah.
Yes.
That's very nice. Hongera sana.
Asante sana.
Nimependa content ya kitabu. Kwenye kitabu chako pia umemtaja mwalimu wako.
Ndio.
Moja wapo watu ambao tena umesema ni a middle school, a middle teacher, eh?
Middle school teacher.
Ya kwao ni mwalimu ambaye alikufundisha katika level fulani ya utoto, si ndio? Na hakika kuna alama kubwa aliacha. Kwa nini yeye?
Mwalimu wangu anaitwa Miss Janelle Doria.
Okay.
Na kusema kweli, tangu nilikuwa mdogo nilikuwa napenda sana kusoma the subject Kiingereza, English. Lakini nilikuwa sina hiyo confidence kuandika kitabu, sijaamini. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye her class with Miss Doria, alinipa ile confidence to know that whatever is going on, that I can write a book.
Yeah.
Because ilianza tu as assignment nilivyokuwa na miaka 13.
Na alinipa hiyo confidence kusema, "You don't have to worry about what other people will say. Hii ni kitabu yako, it's your inspiration." Kwa hiyo kweli amenisaidia sana na namshukuru sana sana sana.
Yeah, bado unawasiliana naye?
Ndio, bado amerudi South Africa, lakini bado tunaongea, namtumia email.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hapo unajua kwa kuongea hivyo umeonyesha mchango wa walimu kwenye maisha yetu. Sasa walimu wa utotoni wale huwa tunawasahau sana.
Sana.
Nakumbuka hata mimi pia mwalimu wangu wa utotoni ukiniuliza sasa hivi ana mchango mkubwa sana katika kuumba maneno, herufi moja moja. Kwa hiyo anakuwa na mchango, lakini mara nyingi huwa hauonekani ile moja kwa moja, na wachache sana ambao wana appreciate, yani anarudi anashukuru na kusema asante.
Yeah. Appreciate.
Kwa hiyo umefanya kitu kikubwa sana. Na uhakika wewe umesema ni mwanafunzi, si ndio? Upo kidato cha pili, form 2. Najaribu kupiga hesabu hapo kwamba muda wa kusoma, kufanya assignment, homeworks na vitu kama hivyo. Uliwezaje ku manage muda kusoma mambo ya shule, kufanya majukumu ya nyumbani kama msichana, kama mjukuu, kama mtoto, lakini pia na kuandika kitabu? Kitu gani kilikusaidia kuweza kumudu hiyo?
Ya kwanza bibi yangu ilinisaidia kwa sababu imenisaidia time management na kujua lazima uende ulale saa 2, nakwambia kama ulali vizuri usiku, asubuhi itakuwa na shida sana.
Unaamka na uchovu.
Au unaamka na uchovu. Kwa bibi yangu nisaidia, lakini also kujua tu ukikuwa na passion, ukikuwa determined kufanya kitu, hata kama umechoka, hata kama ni saa 3 usiku, you will push yourself, utajikaza. Kwa hiyo na just nataka niwaambie anybody who anataka ku write a book, ukikuwa na passion, that's the number one thing you need. Lazima ukuwe unajipush. Najua kama hata kama umechoka, lazima uandike kitabu kama kweli hiyo ni passion yako kwenye moyo yako.
Changamoto gani ulikutana nazo? Challenge.
Ni kuogopa tu, kwa sababu nilivyokuwa naandika hii kitabu sitaki tu ikae kwenye shelf.
Yeah.
Nataka nione wasichana, vijana, kila mtu akikuwa anasoma hii kitabu. Kwa hiyo just being able to make sure that watu wana enjoy the book, that young girls wanaweza kusoma the book and feel confident in who they are, wanaweza kusoma the book and want to do better, inspired to do more, and just be confident in yourself and your capabilities.
Yeah.
Just always know you can do it. Kwa hiyo that was kuogopa tu that itakaa tu kwenye shelf.
Wasiwasi.
Wasiwasi.
Sijai kusikia kwamba mtu kwamba akiandika kitabu wasiwasi wake wa kwanza anaweza kaa kusoma, kwamba watu watakisoma kitabu chake. Kumbe unaweza ukawa unafikiria ukasema itakuwaje what if watu wasipokisoma.
Yeah, exactly.
And ushakiandika sasa hivi na kuna namna ambavyo kinapatikana, ambapo ukijibu hili swali utasema kinapatikanaje. Mpokeo ukoje? Watu wamekipokeaje? Wanakisoma? Ule wasiwasi wako uliokuwa unauwazia, je, imetokea kwamba haupo tena au ilikuwaje baada ya kumaliza?
Nimefurahi sana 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 kwa sababu nikiona wasichana wakisoma kitabu kweli inafurahisha kuona, it's helping. For example, nikiona wasichana shuleni kwangu, rafiki zangu wakisoma kitabu, naangalia nasema, "Ah, umesoma kitabu." Kwa hiyo nimefurahi sana kuona sio tu eti wasichana, lakini hata kuona mtu akisoma kitabu au ameenda amenunua hiyo digital copy ya kitabu inanifurahisha sana, na kweli namshukuru Mungu kwa sababu without God singeweza hata kuandika kitabu.
Usingeweza ya.
Kwa hiyo sasa hivi watu wamepokea vizuri. Kweli I'm very open to feedback. Kama unataka kuniambia labda hapa ungefanya hivi.
Yeah. Umeshaanza kuzipokea labda any feedback?
Nimepokea feedback kutoka rafiki yangu mmoja, ameniambia kitabu nzuri sana, amependa macho.
A stranger, kama mtu yote ambaye haumfahamu kabisa afu amekisoma?
Kwa sababu iko available digital copy na iko available kwenye Amazon. Nimeona mtu mmoja ameandika review ya Amazon kusema, "Ah, mtoto wangu amesoma kitabu, amefurahi sana na imempa ile confidence kuenda na kuandika kitabu."
Okay. Wow.
Kwa hiyo nikisikia mtu anataka kuandika kitabu kwa sababu umesoma kwangu, inanifurahisha sana kweli.
Yeah, atavutiwa. Okay. Labda tuambie wanaotuangalia sasa hivi kitabu chako kinapatikanaje?
Haya, kwa hiyo kitabu changu inapatikana Dar es Salaam kwenye Novel Idea Bookstore na The Drum Bookstore, na Arusha itapatikana kwenye Novel Idea Bookstore. Kwa hiyo iko available, iko shilingi 25,000 kwenye hizo bookstore.
Okay.
Kwa hiyo iko available soon, next month itakuwa available, kila mtu anaweza kununua.
Yeah. Ila kwa sasa hivi kiko soft copy only.
Sasa hivi iko digital copy, iko available Amazon Books, na pia unaweza kuorder online, Amazon iko available. Ndio.
Okay. Sasa nilikuuliza ile swali kwamba strangers, kuna mtu ambaye labda umfahamu amekupa feedback. Acha mimi nikupe. Mimi nimekisoma kitabu chako and niwe mkweli. Kwanza nilivyosoma ile Hi is my name and ile ufupi tu wa kitabu chako, nilikuwa najua ni tegemeo langu lilikuwa nitakuta watu wanawake hao waliokuvutia ni celebrities. Si unanielewa, like kina Oprah, watu wengine wengine wa design kama hiyo.
Yeah.
Kukuta mama yako, bibi yako, I was very surprised.
Very surprised. I was like, hey, amefikiria nini? Yani sikutegemea kama aliyekuinspire atakuwa bibi mama. Yani kama nilivyokuambia mwanzoni, sio kitu cha kawaida. Yani watu tumezoea watu kuwa inspired na watu huwa tunawasifia sana watu wengine kuliko wale ambao tunawazunguka katika maisha yetu ya kila siku.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo hongera kwa hiyo, nimependa, ni kitabu kizuri and na uhakika hata binti yangu nikimpatia akikisoma atakifurahia.
Asante. Asante sana.
Hebu niambie, pamoja na kitabu kinasomwa unapata feedback, uko tayari kupokea a negative feedback? Like mtu akwambie kitu ambacho hakusifii, niseme yani labda anakucrush.
Yeah.
Uko tayari kuihandle hiyo?
Unajua my personality na hata mimi nimeshazoea kupata hiyo negative feedback.
Yeah.
Niko shuleni, I'm a very confident character, I'm okay kuongea na watu kama kuna watu mengi.
Okay.
Kwa hiyo kweli na appreciate, ningeshukuru negative feedback kwa as a girl, especially as somebody who aspires to be a lawyer. Najua kusema ukweli, kama mtu ananipa negative feedback, it's only going to help me improve.
Yeah, very true.
Kwa hiyo lazima you have to be able kupokea hiyo negative feedback, lakini pia kujua kila mtu anaweza kusema anavyotaka, lakini ni kitabu yako, it's your passion.
Yeah.
Kwa hiyo niko kabisa ready kupokea negative feedback. Watu wako open, talk to me, DM me on issues only concerning the book. Hata kama ni hiyo negative feedback, I'm always open.
Yeah. Hebu watajie hiyo page yako ya kitabu na ya kwako personal ya Instagram.
Asante.
Yeah.
Instagram, page ya kitabu inaitwa her_is_my_name. Na personally naitwa Narimati1234. Ukienda kwenye personal Instagram yangu unaweza kupata link kuenda kwenye Instagram page ya kitabu. Pia tuko Twitter. Twitter nipo Narimati1234, kwa hiyo NARIMATTY 1234.
Yeah, hongera sana.
Niko available.
Sasa ukiachilia mbali kuandika kitabu, kitu gani kingine unapenda kufanya?
Mimi hivi niko shuleni, kwa napenda sana mchezo na rafiki zangu, kama kwenda kucheza mpira, kwa sababu pia sasa hivi
Okay. Mpira gani? Mpira gani? Mipira iko mingi. Basketball, volleyball, football. Unapenda aina gani ya mpira?
basketball sana.
Okay.
Basketball na volleyball pia.
Okay.
Sasa hivi niko shuleni, niko form 2, tuna my exams. Unajua stress inaweza ku completely consume you. Unaona kama hutaki hata kwenda shuleni.
Ikakuchukua kabisa.
Kwa mimi pia I enjoy playing basketball kwa sababu inanipa hiyo opportunity ni relax na rafiki zangu, tuongee tu. At the same time lazima bado mimi ni mtoto. Kwa hiyo even just being able to hang out with my friends, tuende labda kuangalia cinema, tukiwa tunacheza basketball, inanifurahisha sana. Na pamoja na hapo ningesema family.
Yeah. Yeah.
Kuongea tu na bibi yangu nikirudi shuleni, kupiga story.
I say bibi ameplay nafasi kubwa sana kwenye maisha yako.
Sana.
Unamtaja most of the time tokea tumeanza kuzungumza. Yes. Kuna wasichana wanakuangalia saizi wengi tu, of course, na vijana wa kiume pia. Kuna mtu pengine anatamani kuandika kitabu, hajui aanzie wapi, hana muongozo. Ushauri wako kwa mtu ambaye anatakiwa aandike kitabu, aanze kwenye kitu gani?
Kwanza lazima ujiamini, ujue unaweza kufanya, na ningesema pia discover content ndio unataka kitabu yako ihusu nini. Whether tuko wasichana au labda michezo, what do you want the book to be about? Na pia ukiangalia cover yako, nini jina la kitabu itakuwa nini? For example, nilivyokuwa nachagua jina la kitabu yangu, I was really thinking about I want hiyo jina ku reflect the book, the content of the book on girl empowerment. Kwa hiyo really just think about content iko kwenye kitabu yako, book itapangwaje, etc., vitu kama hivyo.
Okay. Na mtu kwa mfano akikuhitaji umpe guidance, umfanyie mentorship kwenye kuandika kitabu, unaweza ukamsaidia?
Kabisa. Watu wananijua mimi shuleni, wanajua ukikuwa una shida unaweza kuja kwa mimi. Specifically kuhusu book issues, if kuna mentorship labda unataka kuandika kitabu lakini unaogopa au hujui hata kuanza wapi, au you just want someone to talk to kuhusu how can I write a book, how did you overcome hizo struggles, feel free kuingia DM zangu relating book issues hapo Instagram au Twitter nilivyosema, niko ready.
Yeah, jamani mwende DM, lakini DM mwende kwa issue ya kitabu tu.
Yes.
Msim DM Narindo ana mambo mengine.
Naomba please.
Mtu akija aje kwa ajili ya kutaka hiyo guidance, mentorship kwa ajili ya kitabu. So unaenda tena unaanza kuuliza maswali mengine na kuomba namba ya simu. Tusifikie huko, si ndio? Unawashauri nini vijana wanakuangalia sasa hivi? Mabinti, vijana wa kiume wanaotuangalia sasa hivi, ushauri wako, general advice.
Mabinti. Ushauri wangu tu ni jiamini and always know that hata kama ukiwa kwenye shida zako au unasikia kama huwezi kufanya kitu, jua tu unaweza kufanya, kwa sababu hata ukisoma Hers My Name, there's these women who they've persevered.
Kama nilivyosema bibi yangu, babu alikufa, lakini bado tu alianza hiyo duka yake. Mama yangu alivyokuwa, unajua nini, mama yangu basically yuko single mother and I raise alone. Kwa hiyo being able to know that whether you're alone or together, you're able to overcome your issues na nini nini. Just have confidence in yourself. You're in the worst case scenario, everything will be okay.
Haijalishi unapitia kitu gani, vitapita na maisha lazima yaendelee.
Ndio.
Changamoto isiwe sababu ya kukutoa kwenye mstari.
Kabisa, usikate tamaa.
Usikate tamaa eti, kwa sababu wasichana wengi wanajikuta wanakata tamaa na kurudi nyuma. Okay. Wakumbushe tena kitabu chako kinapatikana wapi?
Kitabu kinapatikana kwenye The Drum Bookstore na Novelty Idea Bookstore, na Arusha kinapatikana Novelty Idea.
Okay. Kwa wakipata hapo kitapatikana. Na hard copy kinaanza kupatikana lini na watakipataje kikitaka?
Hard copy itapatikana tarehe 23.
Okay, mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu ndio itapatikana.
Okay.
Mwezi wa tatu, tarehe 23.
Okay, kwa kitaanza kupatikana. Na kitapatikana kwenye maduka gani na maduka gani?
Ndio. Arusha itapatikana kwenye Novelty Idea Bookstore, na Dar itapatikana kwenye The Drum Bookstore na Novelty Idea Bookstore pia hapa.
Okay. Okay. Nalindwa, asante sana kwa kuwa nasi siku ya leo. Naomba nikushukuru sana, nikupongeze pia, hongera sana. Hongera zinatoka kutoka kwetu kipindi cha Binti.
Asante sana pia.
Kiukweli ulichokifanya ni kitu kikubwa. Nikwambie tu kitu, kama unavyoandika kitabu, unajua kitabu kinaishi vizazi na kizazi na kizazi, watu watasoma na kile watakachojifunza watakwenda kukifanya kwenye maisha yao, na wewe ndio utakuwa chanzo cha kile walichokifanya. Kwa hiyo hiki unachokifanya umeacha legacy kwenye maisha yako. Ina maana hata sasa hivi ukiondoka duniani, Nalindwa, hiyo Haha is my name kitakuwepo hapo na watu wataendelea kukisoma maisha yote.
Asante sana.
Kwa hiyo hongera sana, ushauri wangu uendelee kuandika na vitabu vingine na vingine, endelea kugusa maisha yetu kwa namna unavyofanya, sababu huwezi jua kuna binti mmoja anaweza akasoma ikabadilisha kabisa kuhusu maisha yake.
Asante sana.
Yeah. Tunakushukuru kwa kutuangalia, asante. Nikukumbushe tu hii ni Binti na tulikuwa kwenye segment ya ua linalochanua.
Nalindwa ndo ua linalochanua kwetu kwa siku hii ya leo kwenye Binti Bora, na umeweza kumsikia ameandika kitabu cha wanawake wanaoinspire katika maisha yake. That means Sizia, kila tunachofanya kwenye jamii, either ni kwa ndugu zetu au kwenye jamii, kuna watu tunawa inspire.
Yes.
Kwa hiyo inamaanisha tuangalie sana matendo au vitu tunavyovifanya, kwa sababu mtu anaweza akavichukua vikawa vibaya akakopi vivyo kwa baba yake, au vizuri akakopi kwa vizuri.
Vitu tuna ni kweli kabisa. Akavibeba. Yes. Na mimi niseme ukweli kwamba Nalindwa mimi kwa kweli alinishangaza. Nishangaza kwani kikawaida tumezoea watu wengi ukimuuliza role model wako nani?
Yes.
Anasema Beyonce and Jay-Z ndio favorite couple yake.
Yeah. Au atamtaja mtu huko nje.
Hajawahi kukutana naye, hajawahi ile kumingle na ile day to day life, lakini anasema ndo sio kitu kibaya, ni sawa.
Yes. Yes.
Lakini wakati mwingine tuangalie na hawa mazingira halisi ya maisha yetu ya kila siku, tukiwa tunaamka mpaka tunakwenda kulala. Nalindwa yeye amevutiwa na changamoto alizopitia bibi yake. Anasema babu yake alifariki akiwa mdogo sana yeye, lakini bibi alisimama na kuisimamisha familia.
Mdogo sana
Mtoto akawa anaona na ile ikamjaza. Ukikisoma kile kitabu I say, amemuelezea bibi yake mpaka wewe mwenyewe hujawahi kukutana na bibi yake, unakuwa kama huyu hapa yani, unaelewa?
Lakini unamuona, namuona huyu hapa. Yes.
Yani ameletwa kabisa mpaka usoni mwako. Amemuelezea pia mwalimu wake wa nasari, unaelewa eh? Yani mwalimu wa nasari namna ambavyo amemuinspire na kumpa hamasa ya kuandika kitabu kiasi mpaka cha kukimaliza.
Inspire. Yeah. Tab. Cha kufika hapo. Kwa hiyo tuangalie hawa watoto tunaowalea, watoto wetu, marafiki zetu. Je, tunaacha alama gani kwao? Kwa sababu haiwezekani mtu anakuwa labda kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 15, lakini anasema anayemuinspire ni mwanamuziki wa nje, mwanasiasa wa nje.
Yes. Rihanna.
Kwani hawa watu waliokutana nao hapa katika maisha hawajafanya lolote katika maisha yake?
Hawajafanya chochote. Hapo kunakuwa kuna shida. Lakini muhimu zaidi, mimi sisitize wazazi, walezi, watoto wanajifunza zaidi kwa kuangalia kuliko tunayowaambia kwamba osha vyombo, fua. Sio kama wewe haufui, hatufua.
Yes.
Ukimwambia mtoto osha vyombo, afu na yeye anakuona unaosha, anajua kumbe vyombo vinaoshwa hivi.
Anajua kunaosha. Au nenda kanisani, nenda msikitini. Wewe Ijumaa na kuna umelala, Jumapili umelala.
Umelala.
Kwa hiyo lazima ajifunze kitu kutoka kwako.
Hawezi kujifunza. Kwa kuona zaidi kuliko kumwambia.
Yes.
Kwa hiyo nimefurahi kwamba binti wa miaka 15 ameandika kitabu. Mimi nilipokuwa miaka 15 nasema, naomba hata nisiseme.
Lakini tumeona watoto wa kizazi hiki wana IQ, wanafanya mambo makubwa.
Nisiongee sana. Yes.
Kwa hiyo mzazi hakikisha unajua kile mtoto alichonacho na uweze kumsaidia aweze kutimiza ndoto yake.
Aweze kukitimiza. Yes. Tunaenda wapi?
Chuku chuku.
Our favorite part. As usual. Leo chukuchuku tuko na nani?
Katika Diko tunajifunza jinsi ya kupika samaki wa kupaka. Yaani ni mboga moja amazing sana kuliwa na ugali au ndizi za kuchoma hivi. Tutaanza na vijiko viwili vya kula vya mafuta katika sufuria yetu, na moto tunaoenda nao leo ni moto wa kati, sawa? Sio mdogo, sio mkubwa. Mafuta yetu yakipata moto, tutaanza kwa kuweka vitunguu, na hivi ni vitunguu maji viwili saizi ya kati ambavyo tu nimevikata kwa urefu. Tutakoroga vizuri na koroga mara kwa mara ili vitunguu visishike au vikaungua upande mmoja. Na hapa tunatafuta vilegee tu, hatutaki viwe brown. Kwa hiyo tutaendelea kukoroga mara kwa mara ili kuhakikisha visiungue na kama nilivyosema visiwe brown. Vikishalegea kama hapa tuko vizuri, tutaendelea kwa kuweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Hivi nimevisaga pamoja. Tutakoroga kuhakikisha vimechanganyika vizuri na kuvipa sekunde chache vitoe manukato. Ukishapata manukato, tutaendelea kwa kuweka carrot, na hizi tena ni carrot mbili size ya kati ambazo nimekata kwa urefu ama kujulienne. Tutazikoroga nazo zichanganyike vizuri na ziweze kuiva. Alafu tutaendelea kwa kuweka hoho. Hii ni pilipili hoho moja nzima kubwa ambayo nayo nimekata kwa urefu. Hii ni recipe ya faster faster, si mnamjua dada yenu. Sasa usahau kukoroga, na hivyo vinavyoshika chini ukiona vinashika usiogope. Tutaendelea kwa kuweka nyanya. Hizi ni nyanya mbili saizi ya kati ambazo nimezikata tu piece kubwa kubwa. Ukishaweka nyanya, tutaendelea nazo kuzikoroga na kuzipa muda mchache kidogo ziive. Sasa msiogope, siku hizi mboga mboga zitakuwa zinaiva vizuri, zinatafunika. Mpaka tumalize kupika kila kitu kitakuwa kimelegea, kime come together. Tutaendelea basi kwa kuweka nyanya ya packet, na hii ni packet moja ya nyanya ama nyanya ya kopo. Tukishaiweka tutaikoroga vizuri kama tulivyofanya vitu vingine. Embu ona, ona ambavyo hiyo sosi inakuja. Acha kabisa. Tunasonga mbele kwa kuweka soy sauce vijiko viwili vya kula. Tutaikoroga nayo, kuichanganya na kuipa sekunde chache kidogo iive. Hapa tunaweka curry powder kijiko kimoja cha kula, ikifuatiwa na supa samaki kijiko kimoja cha kula. Alafu tutamalizia na manjano ama turmeric nusu kijiko cha chai. Tutakoroga kila kitu na hatuweki chumvi jamani, kwa sababu viungo vyetu vina chumvi. Kwa hiyo chonde chonde usiweke chumvi. Baada ya hapo tutaweka nazi packet moja, sawa? Na baada ya kuweka nazi, punguza moto wako mpaka chini kabisa. Changanya nazi na acha sauce iive kwa dakika 5. Baada ya dakika 5 sauce yetu itakuwa inafanana hivi, iko tayari sasa kuwekwa pembeni na kuendelea na hatua nyingine. Sasa huyu ndo samaki wetu wa leo, na ni samaki aina ya sangara, ni kilo 1 mpaka 1.2 approximately. Na tutakachofanya kwa kuanza ni kumwekea mikato. Kwa hiyo nayo mikato hii inasaidia kwenye viungo kuingia ndani na pia kwenye kupakua. Kwa hiyo mikato utakayoweka upande mmoja, jitahidi na hiyo hiyo uweke upande mwingine. Jamani, hichi kisu kilikuwa butu. Acha tu. Anyway, baada ya kumwekea samaki wetu mikato, tutaendelea sasa. Unaona sosi yetu ile imeshakaa, imepoa, imeona shata shata hilo. Kwa hiyo tutachukua kwenye chombo chetu, mimi natumia sahani ambayo inafaa kwenye oven. Tutasambaza sosi ya kutosha, alafu kisha tutamweka samaki wetu, na alafu tutaendelea kumpaka sasa sosi upande wa pili. Hakikisha umepaka sauce kila mahali, samaki amefunikwa vizuri. Na baada ya kuweka sauce kila mahali, tutaenda kuchukua foil paper na kufunika. Hakikisha umeseal kila upande wa chombo chako ili kuweza kushika ama kutrap ule mvuke, maana mvuke utatusaidia kupika samaki. Huyu samaki tutamweka kwenye oven kwa dakika 30 kwa moto wa nyuzi joto 180. Na baada ya dakika 30 samaki wetu anafanana hivi, ameshaiva, yuko tayari kuliwa. Embu ona jamani. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kusubscribe, kufollow, kulike, kucomment na kushare. See you next time.
Kama kawaida yetu kwenye Chukuchuku tunaita zile mbwembwe mbwembwe na uchachu uchachu ili kuchachua kijiwe chetu cha mabinti.
Yes, ili binti awe bora lazima ajue tips mbalimbali, apate elimu, lakini pia apate mada za urembo, mada za mapishi, mada za tips mbalimbali ambazo zinaweza kumsaidia yeye kuwa binti bora.
Mambo mazuri mazuri. Zinaweza kumsaidia. Yes.
Nisisitize tu kwamba kila Jumatatu unaweza ukaingia YouTube at TBC2 Online na utaweza kukipata kipindi chetu pale live. Pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook pamoja na Twitter at TBC2 Online.
Yeah. Yeah.
Kuna la ziada, Sizia?
La ziada mimi niwasisitize tu mabinti, tufanye vyote lakini tukubaliane tunatoka kwenye ukawaida na kuwa mabinti bora.
Bora.
Usikubali kuwa binti wa kawaida, lakini muhimu zaidi unatakiwa kufanyaje?
Kukomaa mpaka kieleweke.
Binti bora,
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora,
Komaa mpaka kieleweke. Ulikuwa na sisi marafiki zako na dada yao, tukikuletea Binti Bora kutoka TBC2 kila siku ya Jumatatu, na marudio ni Jumatano saa 5 asubuhi na marudio mengine ni Jumapili saa 4 asubuhi. Tukutane hapa hapa TBC2 ya kijanja
zaidi. Ulikuwa nami Teresa Mbulumi pamoja na mwenzangu Tunasema kwa heri, bye.
Sizia Puya. Bye.